Ni kafiri apate ile message. Tutafanya vipi? Wewe kazini mwako una notice board, wewe katika kazini mwako una table ile ambayo unaweka magazine. Katika sehemu zile lazima kuweko taarifu ya Uislamu kwa ufupi, kwa lugha ya Kijaluo, kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiswahili, ili yule amekuja pale asiondoke pale kabla kuwa amefikiwa na risala ya Uislamu. Otherwise atakuja siku ya Kiyama asimame katika mlango wa jana aseme, ya Rabbi, huyu nilionana naye akiwa ni Muislamu lakini hakunifikishia Uislamu. Tawapa kisa kimoja. Siku moja Mombasa nimepanda tuktuk. Unajua zile raksha wazitaje huko? Tuktuku hizi, tuktuku hivyo hivyo. Pengine una jina lenu lakini unajua sisi. Kamuuliza yule, wewe una miaka mingapi hapa? Nikamwambia mimi karibu miaka 10. Aha. Customers wako nani? Ni Waislamu, 99% ni Waislamu. Then I like them. Kwa sababu nimezoeana na wao, hata mara nyingine kama hana pesa mimi nampeleka, najua kesho nitaonana naye atanipa pesa zangu. They are very trustworthy people. Aha. Na wewe mbona basi hujaingia katika Uislamu? Nasema mimi naona Uislamu is a special club yenu nyinyi tu, hamutaki mtu. Hakuna mtu amenikaribisha hata siku moja, ananiambia karibu katika Uislamu. Kaambia wewe, kwa hivyo wewe wangojea uambiwe karibu katika Uislamu. Ambe mimi nangojea neno hilo tu. Me I thought this deen is special for you people. Hamtaki watu wengine, lakini mimi nawapenda. Kaambia haya basi, mimi nakukaribisha katika Uislamu na kuwa Muislamu. Anaambia hiyo najua, mimi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Naijua hiyo, naisikia kila siku hiyo. Mimi naijua. Mimi nilikuwa nataka kukaribisha, kwambia mimi nakukaribisha, twende wewe nipeleka msikitini pale. Utasimama pale msikitini, tutaingia, tutakutaonesha namna ya kutawadha, tutakupeleka ICCK pale, utafundishwa Uislamu free, hakuna kulipa pesa, hakuna chochote, utafundishwa according to your table. Kama weza asubuhi, programu ya asubuhi, programu ya jioni, programu baada al-isha, wako walimu 24/7. Sakaambia wewe umenifurahisha sana sana sana. Kama kuna mtu amenifurahisha katika maisha yangu ni wewe. Angalia mtu miaka 10, customers wake ni Waislamu, hakupata hata mtu mmoja mwenye kumwambia qul la ilaha illa Allah. Sasa wa aina hiyo wako wengi sana, wako wengi sana. Makosa haya ya nani? Si ya shekhe, si ya sharifu, makosa ya Waislamu, kwa sababu dawa ila Allah ni fardhu aini kwa kila Muislamu, mpaka iwapo ikusimesimama daula ya Kiislamu yatekeleza jukumu hili, inawaondokea kuwa ni fardhu aini na kwenda katika fardhu kifaya. Lakini sasa wakati huu tulionao, anasema Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema dawa sasa ni fardhu aini kwa kila Muislamu. Sasa hizi katika priority zetu, hili ni la kwanza, tuliweke katika mstari wa kwanza, na kila mmoja afikirie, kwa sababu kila mmoja Mungu amempa akili, kila mmoja afikirie. Huu msikiti hapa ni barabara watu wapita, taka liwekwe bango pale kubwa limeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kijaluo. Shambe mtu kwa kuingia katika Uislamu akisema maneno haya shaingia katika Uislamu. Kisha pila za Uislamu ni hizi, ziandikwe moja hadi nyingine. Hizi ni arkanul Islam, hizi ni arkanul iman, hii ni rukuni ya ihsan. Mimi sitaki kesho niondoke kabla sijaliona lile bango. Ni pesa, ni nyinyi mtatoa. Hakuna malaika atateremka na pesa aseme mtakuwa atafanya jambo hilo. Lakini mimi kesho nitaondoka karibu saa 6, nitakuja kucheki liko bango hapa. So hatutaki mihadhara ya kusikia kisha kusema oh, mhadhara ulikuwa mzuri. Sitaka usiwe mzuri mimi, lakini kuwe na implementation. Shida yetu sisi twazungumza mambo mazuri Tukitoka hakuna anayewajibika hata mmoja. Sababu nimewaambia hiyo ni moja katika njia ya kujiondoshea nini? Kujiondoshea masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa watu ambao wanapita hapa kila mara. Hivyo hivyo kuwe na caravan ambayo itafanywa katika Nyanza hii yote, jina lake Iqamatil Hujja, kuwasimamishia watu hoja. La ikraha fi din, hii atakaiwe ni unwani katika akili zetu. Lakini iqamatil hujja, balighu anni walau aya. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema fikisha kutoka kwangu mimi japokuwa aya moja. Wewe hujui la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, utakuwa si Muislamu kama hujui hiyo. Ikiwa wajua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kila unayemwona mwambie angalia, nakufikishia Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtumishi wake na Isa ni mtumishi wake. Siku ya Kiyama tukipambana mbele ya Mwenyezi Mungu, nitaambia ya Rabbi, huyu nilimfikishia risala. Watu wakuambia mwandazimu. Manake Waswahili desturi yao wanatabu. Ukaonekana hufanya jambo kidhati vile, itafanywa jina lako, utabadilika wewe, utakuwa jina lako la ilaha illallah. Yule la ilaha illallah, yule salamu alaikum. Wakumbuka katika early 70s tukianza salamu alaikum Isli, maana ilikuwa Waislamu wamebada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada. Ilikuwa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni mpya kabisa. Sasa Isli ndipo pahali ya kwanza kuanza pamoja na niqab katika early 70s. Basi tuliitwa salamu alaikum, na wale wanawake wetu wakawa wapewa wasingiziwa maneno ambao hawana. Kwa nini wajifinika magubigubi vile, wavaa maniqabi ile wanajikawa nayo tu, wale ni watu wa madrag na nini, yote wakabandikwa. Lakini kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake imeenda ikifafanuka ikifafanuka mpaka watu wamejua kwamba dini ya sawa ni hivi. Kwa hivyo ad-da'wa ila Allah the our first priority katika hizi sehemu ambazo sisi ni minority, lazima tufanye bidii na kafila ya iqamati alhujja nataka lianze, lifanyiwe strategic plan, lianze wapi mpaka limalizike wapi, hata kama ni kutiwa maspika, kurekodiwa makaseti, litiwe ndani ya gari la nini, liwekwe mabango lile gari pande zote, waizungumze kwa lugha ya Kijaluo, kwa lugha ya Kibaluia, kwa lugha zote za huko, litembee kila sehemu. Iqamati alhujja, twawasimamishia hoja mbele ya Mwenyezi Mungu, tena waambiwe kwa lugha zao. Hii ni hoja twaiweka mbele ya Mwenyezi Mungu, musije mkatulaumu siku ya Kiyama. Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtumishi wake, na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na dini ni Uislamu. Inna dina inda Allahi lislam. Tusidanganyane ati sote tu Mungu, sote tuomba, tusidanganyane. Mungu mwenyewe asema katika Qur'an, inna dina inda Allahi lislam. Hili lazima liwe wazi kwa kila mtu. Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka ataamini, asotaka atakanusha, lakini sisi tutakuwa tumejitoa kwenye lawama siku ya Kiyama. Ya kwanza hiyo tumeipata. Sasa ili hii risala tuweze kuifikisha kiurahisi, lazima sote tuwajibike. Panapotakikana pesa tutoe, panapohitaji akili zifanye kazi, panapohitaji nguvu, nguvu ifanye kazi. Wale wenye uwezo wa satwa watumie satwa zao. Huenda inna Allaha la yanzi'u bisultani ma la yanzi'u bilquran. Wewe ukiwa uko katika sulta unao uwezo, tumie sulta yako. Nitawapa kisa cha bwana mmoja, tulienda katika sehemu yake kufanya dawa. Yeye ni chifu katika machifu wa serikali, lakini Muislamu. Tukampelekea barua mapema, bwana, sisi tunataka kuja kwako na tunataka kuja kufanya hivi na hivi. Akatupigia simu, wanataka kuja kufanya dawa. Mimi Muislamu pia, mimi wajibu wangu kufanya dawa. Sasa wewe utatusaidia vipi? Aambie mimi usaidizi wangu tawakusanya watu wote kwenye uwanja mmoja. Kazi yangu hiyo, tawakusanyia wote pale pamoja.
Si hodari wa kuzungumza mambo ya kisheria, mimi najua kuswali na nini mwingine siwezi. Lakini mwawataka hawa watu wote tawaletea pahali pamoja kwenye uwanja mmoja, na hakuna mtu atakayeondoka. Museme munaoyataka mpaka mumalize. Angalia, kama wewe ungekwenda ungeweza kuwakusanya watu pahali pamoja. Yeye amewakusanya kisha kaeka polisi upande ule, polisi upande ule, polisi upande ule, polisi. Hakuna ruhusa mtu kuondoka mpaka program imalizike. Hata kama itamalizika saa 4 za usiku, watu wabaki hapo hapo. Waliosilimu wajua ni wangapi? Kuna kanisa lilifungwa mbali, likabadilishwa likafanywa msikiti, ni kile kijiji chote kilisilimu. Walisema hatuwezi kumgunda chifu wetu sisi. Chifu wetu akisema amesema, na sisi twamfuata. Si chifu aombe kama mnanifuata basi semeni la ilaha illallah. Watu wote wakasema la ilaha illallah. Basi kama ikiwa mmesema la ilaha illallah, hatuna haja hili kanisa. Likabomolewa, likatiwa kibla, kawa ni msikiti. Angalia hadithi ya Mtume, inna Allaha la yanzi'u bisultan. Yule mtu ambaye yuko katika power, ana power, atumie ile power yake kufikisha risala ya Uislamu. Kila mmoja atumie uwezo wake. Mwenye fedha atumie fedha, wale ambao ni mahodari kwa lugha watumie lugha zao wanaozijua, wale ambao ni wahodari kupanga strategy wapange. Kila mmoja atafit katika hii rihla, kafila ya iqamati alhujja. Allahumma nanitukue hata miezi 10, lakini baada ya miezi 10 tuhakikishe Nyanza yote hakuna Mjaluo utakayemsimamisha, utamwambia wajua maana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba sijui. Kwa hivyo mtafanyaje? Mtajua nyinyi. Mbona biashara zenu wajua namna kuzifanya? Hili la Mungu ndio kutakotafutwa, tutafanya vipi? Gari atakayetoa nani? Patroli atakayetoa nani? Watateremka malaika kutoka mbinguni, sio? Watateremka malaika kutoka mbinguni? Halikuwa tua hili. Na waulizeni, watateremka malaika kutoka mbinguni?
Haiwezekani, haiwezekani.
Sasa atakayefanya nani?
Sisi.
Sasa hamutaki kuitikia, maana unaona kwamba kila mmoja ingekuwa ni deal ya business hii, kwa mikono yote juu. Tuambianeni ukweli, hakuna habari ya kudanganyana. Ile mambo ya kudanganyana yamepitwa na wakati. Tuambianeni ukweli. Lazima katika miezi 10 itakayokuja, baada ya miezi 10 kuwe iqamatil hujja imepatikana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na nyinyi mfanye nini? Wajalna likulli shay'in sababa, fanyeni sababu. Njia nyingine ya kufikisha hii risala ni sisi tuwe Waislamu wa kweli. Hakuna njia ya da'wa ambayo ni mzuri kuli kwa sisi Waislamu tuwe Waislamu wa kikweli, tusiwe ni Waislamu wa Ramadhani, Waislamu wa Idi, Waislamu wa Juma, Waislamu wa janaza. Yaani kuna Waislamu wengine hawaingii katika msikiti mpaka wanaingizwa wakiwa wamekufa. Utasikia watu wasema amekufa kwenye hospitali, alikuwa akiitwa Rajabu. Msikitini mlimuona? Mbona akiitwa Rajabu ndio basi utakuwa kwa Muislamu hivyo? Akiitwa Rajabu ndio shakuwa Muislamu kwa sababu aitwa Rajabu. Ambaye haonekani msikitini si Muislamu. Muislamu haonekani msikitini. Kwa hivyo tuacheni ule Uislamu wa kudanganyana danganyana, Uislamu wa Ramadhani. Huu msikiti Ramadhani na hakika hautoshi, au sivyo? Hautoshi, au sivyo? Kwani Shaabani, mwisho wa Shaabani walizaliwa vijana wakawa wakubwa, wakabalighi, wakaweza kujaza msikiti. Walitoka wapi hawa Waislamu ambao walijaza mpaka uwanja pengine utaweza kutumika wote na bado hautoshi? Na ole wako ukisema nitawafuturisha, nafikiri hata ule uwanja hautoshi. Sasa hii Uislamu kufanywa ni Uislamu wa mosimu na nini, ndio tabu hizi. Kwa hivyo sisi tuweni Waislamu wa kweli, Waislamu akhlaqi zetu, Waislamu ilmu zetu, Waislamu muamala wetu, Waislamu majumbani kwetu, Waislamu katika kazi zetu. Tuweni Waislamu wa kikweli kweli.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yani rihla yetu yote mpaka kuondoka, tuondoke na husnul khatima insha Allah taala. Kwa hivyo ili tuweze kufaulu katika mission hii, lazima tuwe ni Waislamu wa kikweli kweli, akhlaki zetu ziwe ni akhlaki za Kiislamu. Na ukitaka hili, haya ni masala marefu kabisa, watu wameandika juu ya akhlaqi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika Nadhratu Naim fi akhlaqi Sayyidil Mursalin, almost ni volume 33 volumes. Kwa hivyo kama twasema twaja kumsoma akhlaqi zake Mtume, twahitaji miaka volume moja kama tutaisoma kwa mwaka mpaka tuimalize, tutahitaji miaka mingapi? 33. Kitabu kimoja tu iko, sio vitabu vyote vilioandika juu ya akhlaqi za Mtume. Kwa hivyo ukitaka kujua akhlaqi mzuri, msome Mtume, ndio utajua akhlaqi mzuri, utajua namna gani Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Manake wengine wakipata shida kidogo tu katika dawa, dawa ati ametusiwa. Wewe na Mtume bora nani? Nauliza swali, wewe na Mtume aliye bora nani? Hakuna mtu atasema kuna mtu atamfikia Mtume katika ubora katika binadamu. Yeye ndiye afdalul bashar, lakini ameambiwa nini? Ameambiwa majnun, fantazi. Ameambiwa kadhabu, mrongo sana, tena hata si mrongo, mrongo sana. Ameambiwa sahir, jiganga. Maneno haya ambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume hajataka kwa Makureishi zaidi waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kulikuwa bado hakuja faradhi wa swala, hakuna funga, hakuna hija, hakuna zaka. Mtume ambe semeni tu la ilaha illa Allah taflah, semeni la ilaha illa Allah. Lakini wakajua tukisema la ilaha illa Allah, yale miungu yetu na nini yote lazima tuiache. Lakini sisi tusema la ilaha illa Allah, kisha tukataka kuingia katika Uislamu. Kila mmoja anaingia katika Uislamu ataka kuingia na mkupuo wa mila zake na dasturi zake, kama ambiwa kwenye Uislamu kuna upungufu. Yaani hata kuingia Uislamu kwenye Uislamu peke yake, aingie Uislamu na mila zake na nini zake. Jamani, Uislamu ni dini iliyokamilika bwana, usituleteni balaa. Ingia katika Uislamu, idkhulu fi silmi kafa, jisalimisheni kiukamilifu, kwamba sisi tumekubali nidhamu ya dunia hii yenye kumfaa mwanadamu ni Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume. Period. Mila zake mtu naziate huko huko kwao, ada zake. Sasa mila ambayo itamfanya mtu akose kufanya la sawa kwa sababu ya kutaka kunusuru mila. Jana nilikuwa sehemu moja, naambiwa wazee kule, kijana wa Kiislamu akienda kutaka mke kwao, akiwa hawezi kutoa ng'ombe 6 na nusu milioni, basi yeye huona afadhali amwozeshe kafiri. Kasema hii ni balaa. Kwani huyu msichana imekuwa ni biashara? Mtume salawatullahi wasalamu anasemaje? Abraku nikahi aqalluhunna mauna, nikaha yenye baraka ni ile gharama yake inakuwa nini? Chini ndogo, ndio nikaha ya baraka. Lakini sasa angalia, huyo ameingia katika Uislamu, lakini ametukua na mila zake, ametaka kuziingiza katika Uislamu. Sasa hapa aona kimila yake huyu msichana amemsomesha, amemfikisha college, hisabu zote zimewekwa, wapigwa wewe total, lipa wewe. Si kwamba angalau apewa yule msichana, zaenda mifukoni kwa wanaume. Mahari msichana ni ile anaoridhika mwenyewe. Kuna msichana amekuja kufungishwa nikaha, mwambia mahari yako mamangu ataka nini? Mbele Qur'an aliyohifadhi anihifadhishe na mimi. Allahu Akbar. Nilifurahi kiasi nikatoa pesa zangu mfukoni kamba, kwambia na hizi wewe hukutaka pesa, lakini hizi pesa mimi nakupa kwa kufuraha, furaha yangu. Kwambia yule bwana, umesikia mahari yake aliyotaka? Hiyo Qur'ani uliohifadhi wewe umuhifadhishe na yeye. Kwisha.
Sasa sisi dini yetu tunaifanyia uzito, na dini ni nyepesi, dini mzuri, haina matatizo, lakini matatizo ni sisi wafuasi hatutaki kuisoma hii dini. Kwa hivyo tunaleta kila aina ya matatizo. Usali saa ngapi jamaa?
Bado saa 2 kamili, hakika saa na robo leo
Ha? Ah, bismillah, isije katosha kawachosha watu bana.
Endelea tu.
Tayeb. Hii itabidi tuikate, manake hii mada ni ndefu. Twende katika aulawiyati nyingine. Aulawiyati ya pili ni taalimi ya dini. Sisi katika sehemu hizi ambao ni minority tuna shida, twafadhilisha upande mmoja ambao mimi sisemi watu wasisome ile, don't ever quote me wrong, lakini nakwambia kwanza mtoto asome dini yake vizuri, na mtoto akisoma dini yake vizuri, yale mengine huwa si shida. Mimi kuna mtoto wangu amehifadhi Qur'ani, kisha akija akanipa challenge, akaniambia mimi nitakwenda standard 8. Sasa skuli tunazo skuli ambazo ni zetu, katafuta headmaster ambaye namjua anao moyo wa imani imani vile, mmoja kamwendea, kamwambia huyu bwana asema atakwenda standard 8. Ambia toka wapi? Ambia toka kwenye tahfidhi ya Qur'an. Asema mlete, najua watu wa tahfidhi mimi hawana shida, mlete huyu, ana discipline, ana adabu, ni mtu wa Mungu, hata nisaidia kwanza kuswalisha hawa watoto hapa. Tampeleka 8. Ameingia 8. Kwenye 8 kuna 250 students. The result zikitoka yeye number 1. Kuna watu ansoma miaka 11, ansoma nasari mitatu, ansoma na primary minane, na yeye ansoma mwaka huu, lakini wale wote 250 yeye akawashinda. Jamaa, sisi tusidharau kitabu cha Mungu. Tabu yetu sisi huwa tuna zile lugha za uzungu. Unajua uzungu wa Kiafrika ni mbaya zaidi kushinda wale wazungu wenyewe. Maana uzunguni hatuko, Uislamuni utefutwa. Sikia mtu amekuja kuniambia mimi mbele yangu tena, asema akihifadhi Qur'ani so what? Kamwambia kama ulikuwa wajua dini, ningekwambia piga shahada, kwa sababu hilo neno ulilosema la kutoa katika mila ya Uislamu, lakini bahati yako hujui dini, wajua uzungu tu, ndio tabu. Mtume asema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyojifundisha Qur'ani. Sisi tukiwadhalilisha wenye kufundisha Qur'ani ni makosa ya jamii yetu, si makosa ya Qur'ani. Kwa hivyo watoto wetu kwanza tuwape msingi mzuri wa Qur'ani, hayo mengine yote yatakuwa rahisi. Kwanza soma unavyosoma katika dunia, kisha katika maisha utatumia mambo mangapi? Mambo mangapi utatumia? Utatumia language, utatumia hesabu, na sasa utatumia na kompyuta. Dini haina budi, lazima uwe nayo. Utatumia mambo mane tu. Umekwenda huko kwenye nasari ukaambia ruka kama bata, huruki hata siku moja. Ruka kama ndege, utarukaje kama ndege? Binadamu uliambiwa kupangwa kuruka kama ndege. Unkwenda kusoma ati Masai huvaa nguo nyekundu. Kwani ukijua Masai huvaa nguo nyekundu faida yake ni nini? Lakini vile ambavyo utavitumia ni lugha. Ukienda kwa mwenye duka utaambia Masai huvaa nguo nyekundu, atakwambia una wazimu. Mwenye duka atakwambia ataka pesa, na pesa ni hisabu, ni lugha, ni kompyuta. Siku hizi lazima ukienda utaambiwa lipa kwa M-Pesa, ni kompyuta ile, ni dini. Haya ndio mambo mane. Wewe mfundishe mtoto wako haya mambo mane basi, kisha mwache aingie sokoni kule, atapata riziki yake. Tunapotezewa wakati mwingi, miaka na vikaka, kisha natija yake less than 10% katika sehemu zetu zote wanaokwenda university. Tena hii si mambo ya kuambiwa na mtu, mimi mwenyewe uketi nikachukua zile shule zote nikaziangalia, wacha ile performance ya school, national school mbili tatu ambazo zimepata A zikatoa kwenye magazeti tukafunikwa macho. 99 ya watoto wanaokwenda secondary Hawa perform, hawapati C+ ya kwenda nayo university. 99% ni less 10% wanaokwenda university. Si afadhali basi umfundishe dini, nga akiingia msikitini atatusaidia huko atuswalisha. Kwa hivyo taalim, jambo la pili hili. Jambo la tatu ni auqaf. Lazima Waislamu tujitahidi kuongeza auqafi zenye kusaidia dawa, na si wakfu za lazima majengo nini. Kuna wakfu alfikri. Wajua wakfu alfikri? Nani aweza kunipa definition ya wakfu alfikri? Wakfu ya fikra. Wewe waweza ukaja hapa ukasema, jameni, tufanyeni jambo fulani litainua hali ya iktisadi ya Waislamu katika eneo hili, watu wakafanya, ile ni wakfu alfikri. Kwa hivyo kama huna pesa, si kwamba kama huna pesa huwezi kufanya wakfu. Kaa, sumbua akili yako, leta fikra, tutafanya vipi, tutatoboa vipi hapa tuweze kuwa katika hali nzuri. Katika priorities ni kuwa na auqaf. Jambo la mwisho ambao nitalifungia nalo ni i'tisam, na i'tisam ina nguzo mbili raisia, ina nguzo mbili raisia. I'tisamu, nafikiri hakuna siku utakwenda kwenye msikiti kwenye khutba ya Juma ila imamu anahitaja wa'tasimu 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 wa'tasimu, lakini nguzo zake zimevunjika, haiwezekani kupatikana i'tisamu. I'tisamu itapatikana kukipatikana mambo mawili, kukipatikana quwwatul iman na husnul akhlaq. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Bi Aisha katika Sunan Abi Daud na hasanahu Al-Albani wa ghairu, asema innal mu'mina la yablughu bihusni akhlaqihi mablagha as-sa'im al-qa'im. Hizi zote ni katika nawafilul ibadat. Yule kwa husni akhlaqi zake atapata daraja za watu wenye kufunga kila siku na kusimama usiku mzima kufanya ibada kwa husnul akhlaq. Matatizo yetu yote yaliyoko pahali popote ukienda kuwakuta Waislamu, matatizo yao yapo katika mambo mawili tu, dhaful iman wa suul akhlaq. Imani kuwa dhaifu na akhlaqi kuwa mbovu. Kwa hivyo tukitaka i'tisam, lazima tuhakikishe sisi tumejenga imani zetu kisawasawa, sababu imani ikiwa juu, wewe hutomdharau Muislamu mwenzako, sababu ukimwona mwenye umri mkubwa utasema huyu amefanya ibada sana, kwa hivyo huyu ni katika wale atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum. Huyu kwa umri wake alionao, huyu ni katika atqiya. Na ukimwona mdogo utasema huyu hajafanya maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo huyu ni katika wale inna akramakum inda Allahi atqakum. Ukimwona mdogo utamwona hivyo, ukimwona mkubwa lakini mpaka kuwe na nini? Mpaka kuwe na husnul akhlaq. Sisi leo mafukara, si mafukara wa